Yes. Yaani leo kama njia ya kukupitisha, wallahi sikupitishi kushoto ama kulia, na kupitisha kule Mtwara. Wengi wao wanasema Manemba ni wala wapi Tandahimba, unapajua ni wapi huko. Leo nakupa historia ya msanii maarufu hapa nchini Tanzania, lakini mbali na Tanzania anajulikana Afrika Mashariki kiujumla. Ni nani huyo? Najua hiyo haya maneno ambayo niliwatanguliza mwanzo utaweza kujua ni nani huyu. Ni Konde Boy ama Jeshi, ama wengi wao wanapenda kumtambua kama Harmonize. Bwana Harmonize jina lake kamili anaitwa Rajabu Abduli. Amezaliwa mwaka 1994 Machi 15. Yaani ikifika kila mwaka Machi 15 Harmonize anasherehekea mfano wa siku yake ya kuzaliwa. Tujue kwamba ama tutambue Harmonize huyu ni mtu wa kutoka Mtwara kule, ama ni kama jina lake ama nickname yake inavyosema Konde Boy, basi Harmonize kabila lake ni Makonde. Lakini bwana ili nanili huu mkoa unapatikana hapa hapa nchini Tanzania. Kwamba tujue kwamba Harmonize yeye ameanza muziki ama tasnia ya muziki alipojiingiza alikuwa ni kijana mdogo kabisa, amepitia vipingamizi kibao. Unajua bwana, katika mafanikio lazima upitie changamoto za kimaisha, na kama unavyojua binadamu tunaombua masuala mengi kabisa. Basi Harmonize alitokea Mtwara huko akahamia jijini Dar es Salaam kujitafuta, imradi afikie katika level ambayo waliofikia wasanii wengine. Basi bwana, kama unavyojua bwana, maisha kama changamoto, Harmonize si akaangukia katika tundu la sindano kule katika Bongo Star Search. Kama unavyojua Bongo Star Search inapima uwezo wa wasanii, na kama unavyojua bwana, majaji wakuaga hawana dogo kama kidonge chako bwana, kama ni kwinini wanakupa ni kwinini, na kama unavyojua kwinini ina uchungu sana. Lakini maneno ya majaji ama jaji nani huyo, Madam Lita, hayakumkatisha tamaa Harmonize. Anakwambia slogan yake ama jambo ama neno ambalo alitoka nalo pale, anakwambia never give up. Basi Harmonize haku give up hata kidogo, aliendelea na safari yake ya huku na kule, japo hali ya kiuchumi ilikuwa si mzuri. Tunajua tena harakati za watu ambao tuna watu maskini kama sisi. Lakini mbali na hivyo Harmonize yeye siku si juma akakutana na pale mtu maarufu pia ama msanii maarufu si mwingine ni Diamond Platnumz aka Simba kutokea katika lebo ya WCB. Basi akamtumia sauti yake ya nyimbo ya Kidonda WhatsApp. Basi Diamond bila yeyana kalivaa lile koti la Harmonize, akamwambia kwamba akamkutanisha na director fulani hivi, mimi simtaje jina, lakini akamkutanisha nyimbo yake akamwambia una kipaji cha kuimba. Basi hiyo ilikuwa hawajaonana, lakini baada ya kuonana katika ukumbi wa Da Live hapa Mbagala jijini Dar es Salaam, Diamond alikuwa na show yake. Diamond akampa kipaza sauti Harmonize. Kwa mara ya kwanza Harmonize akatumbuiza. Lakini hapo hakuwa rasmi katika tasnia ya muziki, yani hakuwa msanii rasmi. Basi ilipofika mwaka huo huo 2015, kwa sababu Harmonize na Diamond walikutana 2015, lakini never give up. Anakwambia Mungu si Asumani wala Juma Mbonde. Basi Harmonize kufikia mwaka huo huo 2015 alisajiliwa katika lebo ya WCB, lakini baada ya kusajiliwa tu, unajua mtu unakuwa na ile na amsha amsha ama unakuwa na kielele cha kufanya jambo ambalo unalolikusudia. Basi akatoa nyimbo yake ya kwanza ambayo inaitwa Aiyola. Sasa hii Aiyola bwana ilifanyika huko South Africa. Lakini mbali na hivyo kwamba Harmonize alitoa nyimbo nyingi, mbali na Aiyola alitoa nyimbo nyingi sana. Kama unavyojua msanii bwana unakuwa na amsha amsha kutoa nyimbo kibao. Basi alitoa nyimbo kama Bado, alitoa nyimbo ya Matatizo kama matatizo aliyoyapitia. Lakini mbali na hiyo alitoa nyimbo ya Kwangwaru ambayo alifanya korabo na Diamond Platnumz aka Simba. Sasa bwana, sakabimbi likaanzia pale. Si unajua bwana, msanii ukijipata unataka kujiweka peke yako peke yako, imradi na wewe ufanikiwe ufanye mambo yako peke yako peke yako. Sasa ilipofika mwaka 2019 Harmonize akaamua kutoka katika lebo ya WCB na kuanzisha lebo yake ya Konde Gang. Lakini bwana, Hiyo ilimlazimu kwa sababu yeye kufikia hapo ilikuwa bado hajamaliza mkataba, na mkataba ulikuwa unasoma hiyo, mkataba ulikuwa unasoma miaka 10. Sasa kimbembe kilichoanzia hapo, ukitaka kutoka kwenye mkataba unatakiwa ulipe baadhi ya pesa. Ili lazimu Harmonize alipe milioni 500 za Kitanzania, lakini akaongezewa iwe milioni 600 za Kitanzania kwa sababu hapo alikuwa anatoa EP yake ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Afro East Machi 2020. Lakini Harmonize katika hii naniliu albamu yake ya kwanza alikuwa anaizindua mwaka 2020, ilimlazimu Harmonize, watu wakawa wanamuuliza ikuaje tulisikia tetesi kwamba ulikuwa unatakiwa ulipe pesa shilingi fulani. Basi Harmonize akauchamba umbea, yani akatoka rasmi akasema kwamba nimetoa shilingi milioni 600 za Kitanzania. Lakini mbali na hivyo kulikuwa kuna mgongano kidogo wa maneno. Si unajua tena alitoka vibaya katika lebo ya WCB. Maneno yalikuwa mengi na Diamond, yani kulikuwa kuna misunderstanding. Mambo haya sama hayo, lakini bwana Diamond na yeye bila ya yana katika jukwaa lake, katika jukwaa la Wasafi Festival, Diamond akasema rasmi kwamba aliongea kwa hisia ama huzuni kumpoteza msanii kabisa huyo ambaye alikuwa amejitafuta pale katika lebo ya WCB, simu huyo Harmonize. Akasema kwamba mimi sikupenda Harmonize atoke katika lebo hii kwa sababu alikuwa msanii ambaye anafanya vizuri sana, lakini akasema kwamba watu, unajua tena maneno ya watu, akampekenyua Diamond akamwambia kwamba ilikuwa ni moja kati ya interview katika hilo jukwaa la Wasafi Festival. Diamond akasema kwamba hizo nyimbo zake ambazo za mwanzo kabisa Harmonize ambayo Aiyola pamoja na Bado iligharimu, kwamba Aiyola iligharimu shilingi, yani katika kuandaliwa kwake kuanzia video, audio mpaka video iligharimu shilingi milioni 39 za Kitanzania, lakini na nyimbo yake ya wimbo wake wa Bado uligharimu shilingi milioni 51. Jumla katika nyimbo zote hizo iligharimu milioni 90. Umeiona hiyo, mambo yalikuwa moto. Lakini bwana, moja ya nyimbo zake hizo mbili ilifanywa, yani shooting yake ilifanywa kule South Africa, yani panaitwa Johannesburg. Unaona hiyo, watu wengi hatujapiga huko, lakini Harmonize kupitia lebo ya WCB alifika huko. Lakini kinachoshangaza kwamba mambo alizidi kutanda, yani kinachoshangaza kwamba mbali na Harmonize, kumbe na Rich Mavoko alikuwa katika lebo ya WCB, yani alisajiliwa Machi 2016 lakini alitoka 2018. Tuseme kwamba Harmonize yeye ni msanii wa pili kutoka katika lebo ya WCB kipindi hicho. Na ukiangalia sasa hivi kuna wasanii wengi ambao waliotoka katika lebo ya WCB wameenda kujitegemea wenyewe, akiwemo pale Rayvanny, lakini mbali na Rayvanny alikuwepo Mbosso. Mambo yanazidi kupamba moto, lakini bwana, tuseme kweli Harmonize kwa sasa ama amefanya korabo na wasanii wengine kabisa wengi. Tuwataje kwamba wasanii ambao waliofanya nao korabo kwa nchi ya Nigeria amefanya na wasanii wengi, akiwemo pale na kuzajia bwana usiwe na amsha amsha. Msanii ambaye wa kwanza alifanya korabo kutoka huko Nigeria anaitwa Yemi Alade. Lakini mbali na Yemi Alade amefanya korabo na Mr. ES, lakini mbali na huyu amefanya na Burna Boy. Umeiona hiyo kwamba tuseme Harmonize, yani huyu anafahamika Afrika Mashariki ama Afrika na Tanzania, lakini mbali na hivyo anafahamika sana. Lakini mbali na sekeseke hiyo, Harmonize na Diamond kwa sasa hivi wapo wanaongea, lakini kama unavyojua vile mkitoka kugombana ama kuna mambo yakitokea tokea inakuwa ile si, yani sio ile kuzoeana kama mwanzo. Lakini Mbali na hivyo bwana, Harmonize anaendelea kupamba moto, ametoa nyimbo nyingi kama hapa nyimbo zake za kisasa ama watu wanakuambia za kileo. Ametoa nyimbo yake pale inayoitwa Leo, lakini mbali na Leo ametoa Furaha. Sasa hii Furaha bwana imeelezea mapenzi kibao, yani mapenzi imeelezea kama mshangaze. He. Lakini bwana tuseme kweli Harmonize ana penzi lake, kama unavyojua bwana, penzi likipamba moto linakuwa penzi kidari po. Harmonize pale anatoka na mshangazi mwenyewe anapenda kumuita Kajala, lakini wenyewe wameridhiana kabisa, mapenzi yamepamba moto, yamekuwa lele lele. Lakini bwana mbali na kuwa girlfriend wake Kajala, akamtolea nyimbo pambe kabisa ambayo inaitwa Wewe. Yani katumia kiwakilishi, ehe, hajatumia nauni Kajala, katumia kiwakilishi ni wewe. Ehe, soma hiyo. Mimi nikwambie tu pale TikTok unapatikana kama Z160, ukinifollow comment zako utakomentisha kinoma noma. Lakini kule YouTube kule inapatikana kama DASAZA Media, kile kilama cha kengele kile ukikigusa na kwa mwanafamilia DASAZA Media, kwa sababu matukio yote ama vitu vyote, interview ama historia za wasanii tunazoziposti unakuwa zinakupitia kwako. So unaona hiyo. Lakini mimi bwana langu jina kamili ni Official Miss Zedylee.